Asante sana. Salamu alaikum. Meza kuu, waheshimiwa nyote, mimi sijui zile taratibu, sio? Mimi najua nipeni kula nishibe, najua ile tu. Sijui. Nipo hapa kuungana na wasanii wenzangu. Mimi pia ni msanii wa kuigiza ambaye sijasajiliwa. Lakini tutakutana tu huko. Meza kuu na wasanii wote, nimekuja kuungana na nyinyi kwa sababu najua haya ni mambo yetu. Sanaa ni nini? Ni kazi. Tatizo hii kazi wanatutisha watu wengine. Nimekuja hapa makusudi kutoa ujumbe kwamba kama ni kazi inatakiwa ipewe kazi yake, heshima yake, au sio bwana? Kama sisi wasanii wengine tunafanya kazi usiku, ukituambia tufanye kazi saa 4 tulale, hakuna dunia nzima. Salamu zimefika na tupo, tutakutana na mheshimiwa, tutazungumza. Asanteni sana kwa kuniita.
Mkuu, mfalme njoo kidogo, wanataka wasikie kale kaneno tukale. Helelele kidogo, mimi sijui kanatajwaje. Kidogo tu.
Ati we nasema sitaki kulala kwetu mimi. Nyote nyinyi. Di. Si ndio nataka.
Asante.
Na wenzetu wengine ambao tuko chini ya mwamvuli wake, lakini pia makatibu wote na viongozi wetu katika serikali za mitaa na maeneo mengine ya serikali, na pia viongozi wetu katika tasnia yetu ya sanaa za uigizaji, lakini na mashirikisho yote na wageni waalikwa wote, itifaki imezingatiwa. Jina langu naitwa Hidaya Zaidi, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Kama mnavyoona kwa hizo damshi tunasema watoto wa mjini, mimi nimepanga mambo yote na hatimaye leo tuko hapa na tunafurahi kwa pamoja. Lakini tuna salamu zetu tu. Kwanza tuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tuna salamu zetu viongozi wetu, tunaomba mtufikishie kwa mama. Sisi wasanii wanawake tunamuunga mkono mama pamoja na viongozi wengine wote wa serikali, na tunamhakikishia kuwa hata kama kuna aliyoyapitia miaka ya nyuma, yale yote kwa sasa yamekwisha. Na tunaomba serikali irudishe imani kwetu, wasanii wote wakiwemo wa kike na wa kiume, wazee kwa vijana, kwa sababu sanaa haichagui umri wala aina ya mtu fulani. Na sekta ya sanaa inatoa ajira kwa watu wengi mno hapa nchini Tanzania na hata nje ya nchi ya Tanzania. Kama hivyo mlivyo, basi tunaomba watuangalie katika jicho zuri kabisa. Tuko pamoja nao viongozi wetu kwenye mapambano ya kujenga taifa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini pia kilio chetu wasanii, mwisho wa siku tufikirie tupate mwakilishi bungeni. Katika sisi wanawake wapo hata waliofanya uthubutu kugombea ubunge wapo, lakini hata na sisi wengine tunaotamani kupata nafasi serikalini ili tupaze sauti kwa ajili ya kupambania wasanii wanawake Tanzania na wasanii wenzetu wengine wanaume wote tupo. Nia tunayo, sababu tunayo na uwezo tunao wa kufanya kazi na serikali. Tunayo mengi ya kuzungumza, lakini hata sisi wanawake tuna siku yetu ya uzinduzi, tutayazungumza mengi sana. Kubwa kabisa tunawashukuru na tunawaomba tutakapokuja kubisha hodi, tunaomba tufunguliwe milango.